Tamaa za madaraka.
Sasa nimekuja Bishunta. Wala usisubiri kutuma watu. Nimejileta mwenyewe, yani ile nyama. Ni ile. Wewe unitambie mimi eti utanila nyama haya, mimi na wewe aloka kitandani hapo na wewe nimekuja kukuhakikishia unaumwa kweli ama una yake. Pole yako mkuu wa wakuu, mtaalamu. Wewe unajua kitovu changu mimi kilipopandiwa wewe? Unakijua? Bishunta. Yaani nimekuja kukusalimia na nimekuja kukuangalia tu unaendeleaje. Hilo trailer picha bado linakuja. Kwa hiyo
Tamaa za madaraka zimemponza Bishunta. Tamaa za madaraka.
Siogope, siogope, siogope. Nataka nifanyie kazi yangu.
Bwana, bwana. Wenyewe. Sasa basi, nakuja kufanya kazi yako. Na hivi Bishunta, ngozi yako lazima itakuwa yangu. Nimerudi tena.
Tamaa za madaraka.
Rasaki!
Zimemponza Bishunta, anacheka mchana, usiku anashtuka. Anataka kumtoa mwanawe awe gwiji wa wachawi, macho yao yanawakea kama taa za vichochoroni.
Umepona?
Wewe nisikilize kwa makini sana. Mimi sina shida na wewe. Wewe sawasawa ni bendera, fata upepo tu. Sawa? Alafu nikwambie kitu. Mimi shida yangu ni Bishunta, sio wewe. Toka.
Sio ishara nzuri kwangu.
Tamaa za madaraka zimemponza Bishunta, anataka kumtoa mwanawe awe gwiji la wachawi. Tamaa za madaraka zimemponza Bishunta, anataka kumtoa mwanawe awe gwiji la wachawi. Mwanawe kijukuu cha Mtume amepata mtu wa kumsaidia. Nyama imekuwa nyama dume, Bishunta achikulia. Mwanawe kijukuu cha Mtume amepata mtu wa kumsaidia. Nyama imekuwa nyama dume, Bishunta achikulia. Nyama ya mwanangu, nyama ya mwanangu, nyama ya mwanangu, nyama ya mwanangu.
Unakaa sogea hapa tuongee. Kuna jambo.
Jambo?
Hapa nipo nimevuruga hapa mpaka nimechoka tena.
Wewe tena jambo gani? Mbona unaanza kunitisha mwenzio hapo? Mimi mzee sipo sawa.
Sasa kuna shoga yangu nikwambie. Popo kapona. Yupo ngaa nganga kama chuma. Upo. Upo nyonyo.
Popo huyu ninayemjua mie ambaye alilala kitandani ubavu umeoza, leo unakuja kuniambia Popo kapona?
Mimi najua mimi mwenyewe nimekutana naye kwa macho yangu haya mawili, nimekutana naye mimi mwenyewe nimechoka oi. Unajua nilichoka? Shogangu.
Amina, umeanza masiala yako. Wewe tatizo lako na masiala mengi. Amina, mimi sio sipendi ujue.
Sasa mimi naye tushakutana kwenye masuala kama haya. Mimi nishakutana na masuala kama siasa ngakutania. Mimi naye kuna matani sehemu zingine sio kama haya. Mimi anakuambia serious. Mimi nimekutana naye nakwambia mimi mwenyewe nimechoka na kuanza kunipa vipande vyangu sasa. Nakwambiaje? Mimi sina shida na wewe. Mimi najua bendera fata upepo. Wewe tu ni tu. Wewe huku upo, huku upo. Mimi nina shida na Bishunta. Mimi tena nikasema nimetulia tu nakwambia nimempisha mita 100. Yeye anapita kule, mimi napita kuna majani. Ninavyoogopa.
Amina. Kwa hiyo unanisaidiaje shoga yangu?
Sasa hapo hayo ndio maneno ya kuzungumza sisi kama watu wazima. Mimi mwenyewe hapa nipo nimechoka, yani unajua nimechoka. Yaani hata sielewi inakuwa kuwa. Yaani unajua hapa nimechoka oi.
Mimi mpaka dakika hii mzoko nishachanganyikiwa. Ndio maana kumbe kuna kitu changu nimekifanya ni kimefeli. Sasa hapo unavyoniambia Popo kapona ndio kuna vitu vinaingia kichwani mwangu.
Kwa kumbe unafanya majambo yako siri siri, mimi uniambii. Na msingi na sekondari na la mfereji.
Hapana.
Mimi sina kununua mboga. Nataka nikachemshe. Njaa inaniuma hapa toka nimekunywa chai asubuhi mpaka sasa sielewi. Maana toka natoka kwenye mizongo yangu nimekutana na yule bwana. Nimechoka hoya hata chai sikunywi. Hapa na kununua mboga nikapike. Kwa hiyo la msingi mimi baadaye nitakuja hapo kwako hapo tujadili tunafanyaje. Ushanielewa eh? Sasa sio unatoka choka kama hivyo na wewe sasa unaliona kama ndo nini sasa? Sasa kitu kama ndo utajua unafanya kitu gani cha kufanya hapo cha kujiokoa. Wewe nenda kwa shughuli zako, mimi nakuja baadaye baadaye jioni.
Kweli.
Basi ubaba mzako ananichoshaga mambo yake. Sasa uniuze kweli mimi nimekwambia mwenyewe nikwambie uongo au?
Shoga yangu. Na hofu wewe. Yaani kwanza kuna kitu kimenitokea. Yaani na hivyo unavyokuja kuniambia Popo kapona, nachukua yale na haya naunganisha, kumbe ndio maana kule kuna kitu nilikifanya mambo yangu yakafeli, kumbe kama sikushirikishi. Yaani wewe acha tukija tutaongea mengi. Mwanzo hapa nipo nishachanganyikiwa, hata zile sijui niende huku, sijui niende huku, hata sijui ninaenda wapi.
Basi poa.
Umenivuruga Amina.
Hapa tuko njia panda, njia ziko nne. Mimi naondokea hii huku.
Basi mimi bora bitu niende hivi, maana si hata sielewi.
Haya sawa, basi baadaye.
Kwani mfuko wangu wako?
Bishunta wewe naye wewe.
Oya Konde. Oya Konde. Njoo moja mwana.
Konde Boy vipi? Kwema ndugu yangu.
Hello, mambo vipi?
Nashukuru Mungu, mambo poa. Ila samahani, nilikuwa nahitaji muda wako japo dakika moja.
Hewe tangola wala mimi.
Ndugu yangu, ujio wangu sina mtu wa kumfuata kumwambia matatizo yangu yanayonisibu kwenye moyo wangu. Wa kumfuata kumwambia matatizo yangu kwenye moyo wangu ni wewe Konde Boy. Nimekuja hapa, Mwamini si unamfahamu ndugu yangu? Mwamini yule binti wa nani yule, mjukuu wake nani yule, nani yule? Unamjua?
Hiyo ninajua. Wewe tangola tu nangu ninajua.
Yaani yule mimi ananitaka. Sio mara moja, sio mara mbili, ananifuata ananiambia nakutaka, nakutaka, nakutaka.
Yaani katika watu mnaona kama wamechanganyikiwe kidogo wao. Yaani mambo ya mademu nakuja kunisilikisa nangu kweli tena demu kama yule. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Wewe demu mbone yule wewe si wa kumwachia wewe. Alafu kwani madili kama haya mbona yatukute sisi? Tukafa watu wa kazi tukaenda kutenda kazi huko. Eh? Yaani unataka kumwacha mtoto nzuri kama yule, wewe una akili kweli wewe?
Konde Boy, unachokiongea unajisikia?
Tena wewe somo wewe una akili wewe. Kama jingi kwa kuna uwezekano wa kupindingulila hivi, kupindingula. Yaani kufanya pindingu nji mimi kuwa wako.
Eh.
Mimi tayari. Yaani tukisikia tu nisingemwacha mtu. Nafikiri yule ofu.
Yaani Konde Boy, kuna vitu unanifurahisha, kuna vitu unanikera.
Wewe mjinga sana wewe.
Yaani mwanangu Konde Boy unaniambia kabisa nipite naye.
Wewe nenda ukale. Acha ujinga wewe lofu.
Imeisha. Yaani ninapokuambia saa hizi, ninapokuambia saa hizi, nenda kumtafuta popote alipo, lazima nipite naye. Yaani ndio maana mwanangu nakupendea hapo ndo Konde Boy, yaani hapo tu mwanangu. Yaani hapo mwanangu mimi imeisha.
Acha ubwege huo wewe. Kama uwezi mama kama kumpira tupige kalosi.
Mwanangu ushaanza wewe. Masuala ya pasi hapa hakuna. Yule naishi naye mwenyewe. Tulia mwanangu.
Kijana, nimetoka mbali sana, nimetumwa na wazee. Wazee wanakuonea huruma sana. Ama kwenye nyumba ya mama yako, mama yako ni mtu mbaya sana.
Mkulu! Mkulu Simba! Mkulu! Hizo mkulu! Hizo nikolongele miago na matatizo niza Mkulu Simba! Mkulu!
Agwe myangu. Mkulu ameondoka,
Ameenda mbali sana.
amechoka, arudi au asirudi tena.
Sasa asiporudi itakuwaje? Na mimi nina shida naye kubwa sana ya muhimu.
Ndio hivyo.
Haya sasa masela. Ukitaka kulola kazi nzuri nji huide huku ku YouTube huku uende tu Rasaki Film nje utakuta kazi nzuri. Hutojutia bando lako jamani. Tuje kulola vitu huko. Sega hapo.